Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Umependeza sana. Lakini pia hongera kwa kuingia robo fainali usiku wa manane.
Ni kawaida, ni usiku wa Ulaya ambao umehamia Tanzania na hatuja uangusha ule usiku wa Ulaya, maana usiku wa Ulaya sharti mtu apigwe. Tulichokifanya leo ni kama alichofanywa Chelsea, pigwa mtu 4, ila yeye alijipapatua akapata goli moja. Sisi huwa hatuna huruma tunapofika katika himaya yetu, uwanja wetu wa kujidai. Huu ni uwanja wa Simba Sports Club kwenye mashindano ya kitaifa na ni uwanja wa Simba kwenye mashindano ya nyumbani pia. So tuna enjoy na tumefurahi na tunacheka kirobo finali. Kanikumbusha meneja wa habari Ahmed Ally. Kwa hiyo tumeenjoy kwa kweli, tumefurahi.
Mchezo dhidi ya Jana Marino unaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri na umeona mwenyewe, naamini ulikuwa kwenye ile jukwaa la Media Center pale, kwa unashuhudia kandanda safi, ulikuwa unashuhudia kandanda ambalo ni mara chache sana unaweza kushuhudia, ni timu chache sana kidunia na ulimwenguni mzima ambao wanaweza kutandaza kandanda ambalo kama ambavyo umeliona leo. Ni timu chache sana, labda Al Ahly, Liverpool, Chelsea, Man City, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid. Ndo unaweza kushuhudia soka ambalo limechezwa leo kwa Simba. Kwa hiyo sisi tumefurahi na tumeona mchezo mzuri. Sisi tulikuwa tuwafunge 7 hawa jamaa, lakini kwa heshima na taazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukasema itakuwa si jambo zuri kama tutamfunga mtu 7. Kwa hiyo tumepunguza idadi ya magoli kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza kulikuwa kuna goli takribani 5 pale, lakini tumeona huyu ni mtoto wetu, acha tumlelee, tumuonyeshe mazingira ya Dar es Salaam. Unajua mgeni siku zote akiingia kwenye jiji lako sio nakurupua tu unataka kumpitisha. Lazima kwanza umuonyeshe mazingira kwamba hapa bwana ni Tandale, hapa ni Manzese, hapa ni Masaki, hapa ni Sinza, hapa ni Buguruni, hapa ni Gongo la Mboto. Lazima kwanza umuonyeshe mazingira kwamba watu wanacheza hivi mpira, alafu wakizoea mazingira utamuonyesha rangi yako halisi unapokuwa kwenye himaya yako unakuwaje. Kwa hiyo tumewaonyesha rangi kamili kwamba sisi kama Simba Sports Club tukiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium tunafanya yapi. Huu ni uwanja wa Msimbazi. Mchezo ulikuwa mzuri, pila birani, pila sambusa, pila kachori, pila tiktaka, pila futari, pila jamani nyie, pila daku tumeliona leo. Leo tumefuturishwa, tumekula daku, tumepata, yani sijui nizungumzaje, lakini leo tumepata kila aina ya burudani ambayo tulikuwa tunahitaji. Tumepata magoli, tumeshuhudia mpira mzuri, tumeshuhudia udambu udambu kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, Bernard Morrison Superman. Tumeshuhudia udambu udambu, vurugu pale, pira likichakazwa chakazwa katikati kwa Saido Kanouté, mchezaji ambaye ameshinda goli la kwanza leo. Kwa hiyo tumeshuhudia pia ile nguvu ya mchezaji wetu ambaye ameshinda goli 2 leo, Chris Mushimba Mugalu. Tumeshuhudia vitu vingi leo na tumeondoka na historia kubwa na tumeondoka na ukurasa mkubwa sana. Marehemu alikuwa ana kiburi sana na historia yake ni fupi. Alikuja akashuka uwanja wa ndege, akaingia Lupaso saa 3 usiku, akafanya mazoezi asubuhi, akashinda kidogo, akaenda kudanganywa na watu wengine, lakini ilipofika saa 4 usiku akakata roho. Basi mazishi yake sijui atafanyika Tanzania ama atazika nyumbani. Yaani tunazika ama tunasafirisha brother.
Sasa ni saa 8, nataka kufahamu hivi bado wamelala ama wanafuatilia?
Na mimi watakuwa wamezima. Subiri kwanza.
Bwana wewe okay, ngoja tumwangalie ana marafuta nini bwana? Anaenda kututolea nini? Ameenda kuwasha tochi.
Tunawatafuta kwa tochi, hatuwaoni, tunawatafuta, tunamulika sita. Wakasema unajua usingizi kulazimisha bana. Yaani hata kama ukiziba macho masikio atasikia tu. Unajua leo ulikuwa ni usiku wa Ulaya, watu hawajalala. Umeelewa? Kila mtu ni ukiziba masikio hivi ukisema usikilize mziki wapi? Ukiingia Instagram unaona mnyama kafanya yake, hawaamini macho yao mara. Kwa hiyo lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo mimi najiuliza wamelala ama walikuwa wanatufuatilia kimya kimya ama wamezima data. Na tumewatafuta kweli kwa tochi, hatuwaoni kweli kweli. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta, tuwaambie bwana mlitutazama ama, na kama hajatutazama tutawahadisia asubuhi.
Kitu gani kilitokea?
Okay, sawa K, ushindi wa goli 4, tunarejea kwenye NBC sasa. Huko tumeshamaliza robo finali, tunasubiri kupangwa nani na kwenda kukutana naye Simba Sports Club. Tunakutana na Coastal Union, lakini pia mchezo ambao kwa sasa Simba wanaotazama pia kwa jicho la kipekee ni dhidi ya mtani wako tarehe 30. Wewe kama shabiki wa Simba unaozungumziaje?
Sina mtani Tanzania, sina mtani Tanzania.
Eh?
Chanti mwenzio.
Na tuna Tunda Jante ambaye anapigwa nje ndani, uko ni kumkosea mnyama. Wao wenyewe walijifananisha na sisi wakaona wanatukosea, na ndio maana wakamtafuta Azam FC muuza ukwaju, wakasema huyu sasa ndio level zetu, sisi sio level zao. Tunaomba kidogo mtuheshimu na mtupe hadhi yetu na thamani yetu. Timu ambayo ikisimama kuliwakilisha taifa inafanya kweli. Siku ya tarehe 30, kwanza kabla ya kukutana nao tunawakumbusha ni mwisho wa mwezi. Siku ya tarehe 30 ni mwisho wa mwezi wa 4. Kwa hiyo watachagua wenyewe, watapokea mshahara kwenye dimba la Benjamin Mkapa ama watapokea mshahara kwenye shughuli zao ambazo wanazifanya. Kazi ni kwao, wachague wao, na tumewapa hiyo nafasi. Siku ya tarehe 30 sisi tunasema tunachokifanya kwenye mashindano haya ya klabu bingwa, amini tunachokifanya kwenye mashindano haya ya kimataifa tunahitaji kukirudisha kwenye ligi. Swala la mnyama kukaa kwenye kilele chake, kwenye nafasi yake, muda si mrefu mafuta yatajitenga na maji, kwa sababu japokuwa sasa hivi mafuta ni adimu kweli kweli, lakini mafuta yatajitenga na maji si muda mrefu. Tumepitwa pointi 8, lakini wao ndio wana kihoro, wao ndio wana papara. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na amani kama nyuma anakimbizwa na Simba Sports Club, kama nyuma anakimbizwa na Simba Lunyasi, hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo mashindano ya nyumbani pia. So tuna enjoy na tumefurahi na tunacheka kirobo finali. Kanikumbusha meneja wa habari Ahmed Ally. Kwa hiyo tumeenjoy kwa kweli, tumefurahi.
Mchezo dhidi ya Jana Marino unaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri na umeona mwenyewe, naamini ulikuwa kwenye ile jukwaa la Media Center pale, kwa unashuhudia kandanda safi, ulikuwa unashuhudia kandanda ambalo ni mara chache sana unaweza kushuhudia, ni timu chache sana kidunia na ulimwenguni mzima ambao wanaweza kutandaza kandanda ambalo kama ambavyo umeliona leo. Ni timu chache sana, labda Al Ahly, Liverpool, Chelsea, Man City, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid. Ndo unaweza kushuhudia soka ambalo limechezwa leo kwa Simba. Kwa hiyo sisi tumefurahi na tumeona mchezo mzuri. Sisi tulikuwa tuwafunge 7 hawa jamaa, lakini kwa heshima na taazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukasema itakuwa si jambo zuri kama tutamfunga mtu 7. Kwa hiyo tumepunguza idadi ya magoli, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza kulikuwa kuna goli takribani 5 pale, lakini tumeona huyu ni mtoto wetu, acha tumlelee, tumuonyeshe mazingira ya Dar es Salaam. Unajua mgeni siku zote akiingia kwenye jiji lako sio nakurupua tu unataka kumpitisha. Lazima kwanza umuonyeshe mazingira kwamba hapa bwana ni Tandale, hapa ni Manzese, hapa ni Masaki, hapa ni Sinza, hapa ni Buguruni, hapa ni Gongo la Mboto. Lazima kwanza umuonyeshe mazingira kwamba watu wanacheza hivi mpira, alafu wakizoea mazingira utamuonyesha rangi yako halisi unapokuwa kwenye himaya yako unakuwaje. Kwa hiyo tumewaonyesha rangi kamili kwamba sisi kama Simba Sports Club tukiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium tunafanya yapi. Huu ni uwanja.